Take a look at other stories making headlines, and there's a lot to do with the hate speech that has been made on political podiums. And Wiper leader Kalonzo Musyoka seems to have taken a swipe at the Health Cabinet Secretary Aden Duale, whose remarks were actually called out. And Kalonzo Musyoka said the CS does not fit to hold public office. Kalonzo, while speaking at a funeral service in Mwingi North, Kitui County, said CS Aden Duale, together with the UDA Secretary General Hassan Omar, should resign over their statements. He further stated that State House should remain a symbol of national unity and service to all Kenyans, not a center of cartels and division. Let's listen in.
Wao watu kina Duale wasiwasumbue. Mtu kama huyo angefaa ajiuzulu. Yeye na katibu mkuu wa chama cha UDA anaitwa Hassan Omar. They have no reason to claim to be public leaders. They aren't. They have failed the test miserably, along, of course, with their chief boss. State House is not a place of glory, it's a place of sweat. Na kuhakikisha haki inafanyika Kenya hii, na kuhakikisha kwamba utawala wa haki wa kikatiba unaonekana wazi, lakini sio mahali ya makateli. Sasa Ruto jana amekubali yeye. Amekosa goons. Hawa hawa wauni, kumbe walikuwa wa Ruto. Alisema kuanzia jana hakuna militia tena. Ruto, tukisikia umeshika watu wetu tena kama Bernard Kavuli na kuweka ndani ya Subaru, utajua Wakenya hawana imani kabisa na wewe.